Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 2023. Michuano ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hii leo inaingia raundi ya tano, raundi nyingine muhimu ili kujua mbivu na mbichi. Je, nani atafuzu awamu ya 16 bora? Je, nani anachungulia shoka la kubanduliwa nje ya michuano hiyo? Kumbuka kufikia hivi sasa, kwanza timu ambayo inamaliza kwenye nafasi ya kwanza na ya pili inafuzu moja kwa moja kushiriki raundi ya 16 bora ambayo itakuwa mwezi Februari mwakani. Timu ambayo inamaliza kwenye nafasi ya tatu itashushwa daraja kushiriki ligi ya Europa mwakani, na timu ambayo inamaliza kwenye nafasi ya nne inabanduliwa nje ya mashindano ya UEFA Champions League msimu huu. Kufikia sasa timu tatu ziko kwenye hatari ya kubanduliwa kwenye mashindano haya. Nazungumzia Newcastle United na Manchester United, wote kutoka Uingereza, na Celtic kutoka taifa la Uskoti. Timu sita tayari zimeshajihakikishia nafasi ya raundi ya 16 bora. Timu hizi ni mabingwa watetezi Manchester City, kuna Inter Milan kutoka Italia, timu mbili za Ujerumani RB Leipzig na vigogo Bavarians yani Bayern Munich, alafu mbili kutoka Uhispania Real Sociedad na washindi mara 14 wa taji hili Real Madrid. Leo usiku kutakuwa na mechi nane na pia kesho kutakuwa na mechi nane. Tuanze na mechi za leo na zitaanza kundi E ambapo klabu ya Lazio kutoka Italia itaialika Celtic ya Uskoti. Hapa natarajia timu ya nyumbani ambayo ni Lazio itaandikisha ushindi. Kisha saa 5 usiku saa za Afrika ya Mashariki, Feyenoord ya Uholanzi itakuwa nyumbani dhidi ya Atletico de Madrid. Natarajia pia mechi ngumu, lakini Feyenoord huenda ikapata ushindi. Lakini kwa wawekezaji naona timu zote mbili zina uwezo wa kufunga bao, kwa hiyo GG itaweza katika mechi hii. Kisha katika kundi F, vigogo wa Italia AC Milan saa 5 wataialika Borussia Dortmund ya Ujerumani. AC Milan kichwa. Alafu Paris Saint-Germain ya Ufaransa itakuwa nyumbani katika uwanja wa Parc des Princes dhidi ya Newcastle kutoka Uingereza. Mechi ya kwanza wengi wa mashabiki waliduanzwa na matokeo, Magpies kuititiga PSG 4-1 katika uwanja wa St James Park. Natarajia Paris Saint-Germain leo ilipize kisasi, angalau kuweka hai matumaini ya kushiriki michuano ya mwondoano ya UEFA Champions League msimu huu. Kisha kundi G, washikilizi wa taji Manchester City wanakabana kona RB Leipzig kutoka Ujerumani. City ushindi katika mechi hii, alafu Young Boys ya Uswizi itachuana na Red Star Belgrade kutoka taifa la Serbia. Naona Young Boys pia ikipata ushindi katika mechi hii. Tukimalizia na ratiba ya kundi H ni kwamba Shakhtar Donetsk ya Ukraine itagaragazana na Royal Antwerp ya Ubelgiji. Shakhtar itapata ushindi katika mechi hii. Alafu mwisho kabisa Barcelona, mabingwa mara tano wa UEFA Champions League, watakuwa nyumbani dhidi ya vigogo wa Ureno FC Porto. Barcelona ushindi.